Mukoko.
Unawezaje kudaka kichwa cha goal machine? Wanakata uno uno ilo kutoka kwa Sarpong, raia wa Ghana. Carlos Cliff Stenio Fernandez do Carmo Carlinhos, kichwa cha kiulaya hivi, kichwa birian, kichwa kabab, akajitupa katikati ya walinzi. Kama alikwambia wewe ni mlaini laini, ulidanganywa kaka. Wananchi wanapata raha duniani,
Hayawi hayawi sasa yamekuwa, na asiyekuwa na mwana haelekejiwe. Yes, leo ndio leo, leo ndo leo, asiye na mwana bebe jiwe, iwe siwe laza. Ule mchezo wa watani wa jadi uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa unapigwa Jumamosi hii. Yanga na timu ya Wananchi ndiye mwenyeji wa mtanange huu utakaochezwa jioni ya Jumamosi hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu unachezwa Yanga ikiwa na kumbukumbu ya kutoka kifua mbele msimu uliopita, ambapo mchezo wa kwanza ilitoka sare ya mabao 2-2 kabla ya kuwatandika watani hao bao 1 katika mchezo uliofuata. Huu ni mchezo wenye sura tofauti za kufurahisha kwa timu ya Wananchi, kwani inaongoza kwa pointi dhidi ya Simba. Yanga mpaka sasa imefikisha pointi 23 baada ya kucheza mechi 9.
lazima tuwachane chane, halafu tuwatupe.
Tofauti na Simba iliyopoteza mechi 2 hadi sasa, Yanga haijui machungu ya kufungwa,
Mukoko Tonombe.
isipokuwa imetoka sare 2 tu dhidi ya Tanzania Prisons pamoja na Gwambina Football Club. Yanga imepata ushindi mara 7 ambapo umeipa pointi 21, ambapo ukijumlisha na zile pointi 2 za sare unapata 23 ambazo Yanga imeziweka mfukoni mpaka sasa.
Wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Matokeo yoyote ya leo hayawezi kubadili uongozi wa Yanga mbele ya Simba, kwani mpaka sasa Simba ina pointi zao ilizojiokotea baada ya kucheza mechi 8, ikishinda mara 5, ikitoka sare mara 1 na kuangukia pua mara 2 dhidi ya Tanzania Prisons na Ruvu Shooting. Yanga ya sasa ni Yanga GSM ikiwa na wachezaji nyota mbalimbali wasio na masahara uwanjani, tukianza na beki Lamine Moro, Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasin Mustafa, Kibwana Ali Shomari, pia yupo Abdallah Haji Shaibu Ninja ambaye amerejea kikosini. Yanga ina vifaa kibao vipya vinavyoweza kubadili matokeo muda wowote, tukianza na Tuisila Kisinda TK Master, Mukoko Tonombe Teacher, Michael Sarpong Goal Machine, Yacouba Songne, bila kuwasahau Carlos Stenio Fernandes Guimares Dokamo maarufu Mwite Karinyosi. Hapo sijamtaja Farid Mussa. Kocha wa Yanga mtaalam Cedric Kaze mpaka sasa anaweza kujivunia kuwa wigo mkubwa wa wachezaji wa kuwatumia katika kuhakikisha anapata ushindi akiwa na muunganiko wa kombinesheni 5 za hatari sana uwanjani. Hebu tazama hii, kuna kolabo la Michael Sarpong na Ditram Nchimbi katika eneo la ushambuliaji. Hawa wakitulia hawakuachi salama wanapokuwa na mpira, na walithibitisha ubora wao katika mchezo dhidi ya Aigle Noir ya Burundi, pia kwenye ligi kuu dhidi ya Biashara United.
Twitwa Nchimbi sasa, Michael Sarpong Asalala GM goal machine Michael Sarpong, hiki kichwa alichokipiga kinamnyanyua Ghalib Said Muhammad GSM, akina Rostam Azizi nao wanapata raha. Unajua kuna kupiga kichwa, lakini amegonga kichwa, amegonga bomu bomu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ditram amempa mwili. What a header! Hiki kichwa thamani yake ni shilingi ngapi? Milioni 200. Unaweza ukasema hivyo. Duma Ditram amepiga kichwa, golikipa amedive. Roho yake ni muhimu pale. Unawezaje kudaka kichwa cha goal machine? Wanakata uno uno ile kutoka kwa Sarpong raia wa Ghana.
Unakumbuka Faridi Musa akicheza na Waziri Junior? Hawa ni noma wakikutana uwanjani. Walicheza vizuri dhidi ya KMC na kuiwezesha Yanga kushinda mabao 2-1. Watazame pia Michael Sarpong na Faridi Musa Shah wakicheza pamoja, nao ni moto wa kuotea mbali, na unaweza kuvuta kumbukumbu katika mchezo dhidi ya KMC na Biashara United.
Inamiminwa ndani kule. Waziri Junior Shentembo. Wow! Look at this. Ditram akaweka ndani akaambia Biashara United. Be strong Mura. Be strong Mura. Sisi ni Yanga. Wananchi wanapata raha duniani.
Sasa habari kamili hapa ni wakali wawili, Tuisila Kisinda na Tonombe Mukoko. Hawa kwanza wamecheza pamoja AS Vita, timu ya DR Congo ambayo ilimgegedua mnyama mabao 5-0 mwaka jana. Mnakumbuka naamini.
Mukoko Tonombe.
Hawa waliipa Yanga ushindi dhidi ya Kagera Sugar, pasi ikitolewa na Tuisila na bao likifungwa na Tonombe Mukoko, ukipenda mwite ticha, yani mwalimu. Katika ukuta wa Yanga unakutana na pacha moja hatari sana inayowajumuisha Lamine Moro na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa jamaa wameisaidia safu ya ulinzi ya Yanga kutoruhusu mabao mengi, kwani hadi sasa taarifa ikufikie tu, Yanga imeruhusu mabao 2 tu.
Wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Na sasa tutazame takwimu hizi za nyota wa Yanga japokuwa kwa ufupi tu kuelekea mechi hii ya watani. Wafungaji bora katika kikosi cha Yanga wapo watatu wakiwa wamefungana. Wa kwanza ni Michael Sarpong. Huyu ni mshambuliaji mwenye mabao 2 aliyofunga katika mechi 7 alizocheza. Mwingine ni Mukoko ambaye kama ilivyo kwa Sarpong, yeye amecheza mechi 7 na kufunga mabao 2. Tuisila Kisinda, huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye katika mechi 8 alizocheza amefunga bao 1 na ametoa asisti 1, huko Ditram Nchimbi yeye akicheza mechi 5 na kutoa asisti 1. Tuendelee ama tusiendelee? Faridi Musa Shah yeye amecheza mechi 4 na kutoa asisti 1. Huyu anakuja vizuri kwani ameanza kupata nafasi kikosi cha kwanza. Waziri Junior Shentembo yeye amecheza mechi na kufunga bao 1.
Akianza kwa mara ya kwanza ndani ya Yanga katika msimu huu, anasema pesa kidogo tu KMC, nataka kuwafunga wananchi, pesa kidogo tu mnaringia bao la kuongoza. We are young. Falume ameunguruma.
Lakini katika ukuta wa Yanga yuko beki Bakari Mwamnyeto ambaye mpaka sasa amecheza mechi 8 na kuzuia vilivyo. Na sasa tuwatazame wachezaji wanaotarajiwa kucheza mchezo huu wa watani wa jadi kwa mara ya kwanza tangu walipojiunga na Yanga msimu huu. Tukianza na mabeki, wapo Yasin Mustafa aliyesajiliwa kutoka Polisi Tanzania. Huyu anamudu kucheza beki ya kushoto akipandisha mashambulizi muda wote. Yupo Kibwana Shomari, beki wa kulia, bwana mdogo lakini hatari, aliyesajiliwa kutoka Mtibwa Sugar. Huyu naye anaenda kucheza kwa mara ya kwanza mechi ya watani.
Bakari Nondo Mwamnyeto naye anacheza kwa mara ya kwanza mechi hii ya watani akitokea Coastal Union. Tena huyu amewahi kuaniwa na watani kabla Yanga kuwazidi kete na kumsajili. Katika viungo wapo wakina Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Faridi Musa, Zawadi Mauya, wakati kwa washambuliaji wapo Yakuba Sone, Michael Sarpong na Waziri Junior. Funga kazi ni kiungo mshambuliaji Carlos Stenio Fernandes Guimares Dokamo. Ukiona mlolongo mrefu wa jina mwite Carlinhos.
Wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Na sasa hebu tuangalie wachezaji wa kikosi cha kwanza ambacho kinaweza kupangwa na kocha Cedric Kaze, raia wa Burundi. Kikosi hicho kinaweza kuwakilishwa na kipa Metacha Mnata, beki wa kulia Shomari Kibwana, kushoto Yasin Mustafa, katikati ni Lamine Moro na Bakari Mwamnyeto, na kiungo wa katikati anacheza Faisal Salum Feitoto. Kiungo wa washambuliaji ni Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe na Deus Kaseke, huku washambuliaji wakiwa ni Waziri Junior na Michael Sarpong. Hakika kikosi hiki mnyama hawezi kutoka, lakini benchi wanaweza kuwepo Farouk Shikalo, Ninja, Zawadi Mauya, Haruna Niyonzima, Faridi Musa na Ditram Nchimbi, bila kumsahau Saide Juma Makapu. Hata hivyo, kocha Cedric Kaze yeye anaweza kuwa na hesabu kali zaidi. Hebu sasa tukatazame maandalizi ya Yanga yalipofikia mpaka sasa, ambapo viingilio katika mchezo huu ni shilingi 7,000 mzunguko wa viti vya kijani na bluu, kiingilio cha shilingi 10,000 kwa viti vya rangi ya chungwa, wakati wale watakaokaa VIPC watalipa shilingi 15,000 na wale wa VIPB wakilipia shilingi 20,000 na wale wa VIPA wao watalipa mtonyo wa shilingi 30,000. Ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz hapa anaweka wazi maandalizi ya Yanga mpaka sasa.
Dar es Salaam Derby ni sehemu katika himaya ambayo inatupa mimi na wewe furaha ya kutimiza lile ambalo linapaswa kutimizwa. Lakini huu mchezo ni mali yetu wana Young Africans. Nataka kuona rekodi tuliyoiweka sisi wenyewe tunaivunja wenyewe. Ndo siku halisi kabisa ya kuwatia unyonge wapinzani wetu Simba Sports Club kwa kupata alama tatu stahiki ambazo sisi uwezo wa kupata alama hizo tunao, nia tunayo na kikosi tunacho. Nikikuomba wewe shabiki, mwanachama na mpenzi wa Young Africans kugonga uzi wako brand chapa GSM. Tukutane uwanjani saa 11 kamili alasiri. Hii inatupa sisi fahari ya kwenda kuutazama mchezo huu katika himaya ya ukubwa wake. Tuliweka record ya kuwa sisi ndo namba moja kwenye pato la taifa, na sisi tukaja pia mchezo huu unatakiwa kesho twende tukaweke record ya pili ya kwamba hakuna mtu aliyefikia yale maingizo makubwa na serikali kupata pato kupitiamo mchezo wetu baina yetu sisi mabingwa wa kihistoria na wao. Kwa hiyo nakuomba, nikikutaka, nikikuhitaji, nikikuomba, chonde chonde mwana Yanga, tukutane 11 kamili alasiri. Na hii inatupa himaya ya kuweza kuona namna ambavyo tumeanza ligi, wao wakiwa wamepoteza michezo miwili, sisi tukiwa tumetoka sare mbili na tumetoka kanda ya ziwa ndani ya michezo mitatu tumepata alama 7, tumekosa tu alama 2. Hii inatupa nguvu ya kuona hata ule tofauti kati yetu sisi na wao ni mkubwa. Njoo mwana Yanga, tuje tuwaonyeshe kwani shida nini, na tuambie sisi Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko.
Wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Na sasa twende mtaani kukutana na baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga ambao wana imani kubwa ya kuibuka na ushindi hii leo.
Itonombe Tuisila Mukoko Kisinda Tokaje?
Wanatokaje?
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 Tokaje?
Mkoani Sumbawanga, mashabiki wa Yanga nao hawapo nyuma, na hapa wanaweka tambo zao kuelekea mechi ya watani.
Naitwa Riziki Awadi, shabiki kindakindaki wa Yanga mkoa wa Rukwa. Tumejipanga vizuri, timu yetu ipo vizuri. Tunaamini kocha Kaze amewafundisha vijana na wamefuata mafundisho kama alivyowaambia. Tuko vizuri, tuna imani kabisa tutatoka na ushindi na hatumuogopi mnyama. Mnyama hatumuogopi, tuna kisasi, tuna hasira naye. Tunampiga 6. Naamini kabisa tunampiga 6 na tuna sababu yetu. Ninavyoongea kwamba tunampiga 6 na sababu yetu, kwa sababu mnyama anatusumbua. Yaani hatumuogopi. Kuna Kisinda pale, kuna Sapongo, kuna Ditra Mchimbi, mtoto Duma, mtoto mbaya yule kwa Wawa. Kwa na imani kabisa kwamba Simba tarehe 7 Jumamosi lazima achinjwe pale uwanja wa Mkapa. Yaani na 100% zote. Yaani na 100%. Wao sio wanasema mpira ni wanasema mpira na sisi mpira ni ogo. Hamna cha mpira rojo hapa. Sisi tunapiga mpira ule ule. Nadhani wameona. Basi angalia hizi mechi matokeo tunayotoka nayo haya. Siku zote mechi timu ambayo inatoa na matokeo ya goli moja moja, yani hiyo ni timu mbaya sana. Wenyewe wanafahamu. Na ndio maana wamerusha rusha hizi dabi, walikuwa na sababu maalum, walikuwa wanajua kile ambacho kingewatokea tarehe 28 ile. Kabisa kabisa. Na imani kabisa tujitokeze wana Yanga, tuishangilie timu yetu, tukaujaze uwanja. Tunaibuka na magoli 6. Naongea ukweli, magoli haya 6. Kabisa kabisa.
Kwa majina naitwa David Dilisha, shabiki kindakindaki wa Yanga mkoa wa Rukwa, maarufu kama Utoto Laha. Utoto Laha. Kiukweli mimi mnyama simuogopi na sioni sababu ya yeye kupona. Ukilinganisha wachezaji tulionao ni damu changa, wao wachezaji wao kidogo ni wale wa kubembeleza kwamba tu kuwafuatanisha mechi tatu ndio ile mtu POP wanafungwa mara mwingine huku mwingine huku, lakini timu yangu ina vijana na nina imani itafanya vizuri kama wataheshimu mchezo, wakicheza kwa nidhamu, wakijua nini wanachokifanya, nina imani tunaibuka na ushindi. Tena sio mshindi tu wa goli moja, zile goli wanazoziita goli moja moja, sasa tunataka tuanze na nyingi, ilitakiwa tuanze na huyu huyu anayelalamika kwamba hawapati goli, hawapati goli, tunataka tuanze naye. Na ukitazama Yanga ina advantage kubwa kuliko Simba. Sisi hatujapoteza mchezo japo tuna sare kama tatu hivi. Aliyepoteza atakuwa na pressure kubwa kuliko sisi ambao hatujapoteza. Mimi nawashauri wachezaji wangu waingie wa relax, wajue nini wanachokifanya. Hakuna sababu, ila tu midfielder zangu zikae fresh. Pasi za mwisho nataka nizione. Kuna mtu kama Nyonzi ningependekeza kama maoni yangu yangesikika, acheze namba 10, nyuma acheze Sapong, nyuma acheze Feitoto. Hizi mbili mbili huku kuwe Faridi, kuwe Kisinda. Hizi za nyuma kama kawaida Simba anatokeje? Kutoka kwa Simba ni yale kumpressurize kama viongozi wao wanavyoongea kwamba ni timu bora, ni timu nzuri, ni timu yenye kikosi kipana, lakini imeonekana tu kukosekana tu kwa Chama mechi mbili tu, yani wanalia. Sasa tunataka sasa tuonyeshe kwamba kumbe kikosi kipana wanachokidai wao, tunataka tukanushe kama yule msemaji wa Ruvu alivyokanusha kwamba kikosi kipana hicho wanachokiita ni kipana, kimepanukia wapi? Hicho kikosi tunachotaka tukione. Na mpira biliani wanaodai wao tunataka watuonyeshe hiyo siku. Mashabiki wa Yanga hakuna sababu ya kukwepa kuingia uwanjani. Game liko free, game yani liko wazi. Yanga inashinda. Yanga inashinda kwenye Premier League. Simba huwa anatufunga napo ni kwa kubahatisha, lakini kwenye hizi ligi zingine Mapinduzi labda FA huko huko tunampa uhuru, lakini sio kwenye hili. Na waamuzi, tungeomba waamuzi watende haki. Nimefuatilia kama dabi mbili. Dabi ya kwanza alichezesha mdada Jonesia kati ya Yondani na Kagere. Ilivyotokea ile penati hatukuelewa, na zile ndio waamuzi wetu huwa wanaleta taharuki uwanjani. Tungeomba mchezo uwe wazi, mchezo uwe free, waamuzi wachezeshe mpira kwa kufuata zile kanuni 17 za soka. Wakichezesha hivyo mpira uko wazi, mwenye kushinda shinde, mwenye kufeli atakayefanya kosa yoyote anaweza kaadhibiwa kwa sababu ni matokeo. Lakini cha msingi waamuzi watende haki. Sio mechi tuliyoiona ya Jonesia anachezesha katikati ya uwanja, mtu anaenda kuweka penati. Hiyo hapana, hatutaki. Tunataka mpira uwe wazi na goli nyingi. Tunataka sisi tuanze na mnyama. Tunataka tuanze na mnyama goli 6 kama mwenzangu alivyoongea. Ndio tunataka tuanze naye huyu mnyama. Ndio tunaanza naye. Hawa wengine wanaosema goli moja, kwa sababu malalamiko yao sisi watu tunawajibu. Walisema tunafunga goli moja, tukasema basi Coastal ngoja aje tuwa surprise. Wakasema Yanga wameanza na magoli mengi, tumepunguza tena, wameanza tena kulalamika. Tunataka tuanze nao wao.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kuikwepa magoli mengi. Shida ni waamuzi. Kishindikana watuwekee tu wale waamuzi sita, game lichezwe, mwenye kushinda ashinde, mambo mengine yaendelee.
Majina naitwa Ernest Mwanalinze, ni mshabiki kindakindaki wa timu ya Wananchi, Wananchi Young Africa Sports Club.
Haya, Jumamosi vipi?
Mimi na uhakika timu ya Yanga tutafanya vizuri kwa sababu tuna kikosi kizuri. Kwa sababu usajili wa mwaka huu ni tofauti na usajili ambao tulikuwa nao, na nina uhakika kabisa safari timu ya Simba aka Mikia jamii ya mbwa tutawachapa tu. Hiyo nina uhakika kabisa, lazima tuchape kwa sababu timu yetu tuna uhakika nayo iko vizuri.
Jumamosi Simba watarajia tu kipigo cha goli 6 basi. Basi ni hayo tu yani.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga tuna kikosi kizuri sana. Tumetoa draw moja tu. Wengine wote ni kipigo. Kwa wasitarajie goli moja, tarajie goli 6 basi. Simba. Mikuki 6 inamtosha Simba kama Simba.
Kesi Jafari ni mshabiki mkubwa sana wa klabu ya Yanga katika mkoa wetu wa Rukwa. Tupo sisi kama wananchi tunaendelea na harakati zetu. Sisi tumejipanga vizuri sana. Yanga ina kikosi kizuri, tumesajili vizuri, tumewaweka wachezaji sehemu nzuri. Sio kama ile Yanga iliyokuwa ya kuokotana okotana, yani mnakutana barabarani, watu wanamalizana biashara huko, wanakuja wanatuchomesha nne ngapi. Sasa hivi tuko vizuri tu, hatuna tena cha kusema kwamba labda tumeonewa, tumefanyaje. Sisi hatuna excuse. Tunakwenda kushinda mchezo ule ndani ya uwanja kwa dakika 90. Hilo ndo kubwa yani kutoka kwetu.
Na sasa ni zamu ya mashabiki wa Yanga mkoani Mara. Hawa wanatamba kwamba timu yao inapata ushindi katika mchezo wao dhidi ya Simba.
Mechi ya kesho ni ngumu kwa sababu timu zote zina maandalizi ya kutosha. Mpira ni dakika 90. Hatofanya makosa ndani ya mchezo ndio atakuwa amefungwa game ya kesho. Au ule mchezo Yanga na Simba, kikosi kinaweza kikawa sio kizuri katika hizi timu mbili, moja ikawa na kikosi kizuri lakini mpira na matokeo. Huwezi kuongelea huyu mzuri tofauti kwa sababu zile mechi zina maandalizi. Zile mechi ni ngumu na zina maandalizi makubwa. Lolote linaweza likatokea. Atofanya makosa ndio atafungwa na dakika 90. Wote inaweza kutokea katika mechi ya kesho. Mechi ni ngumu.
Sisi Yanga mpira hatuchezei mdomoni. Hawa Simba wameshatufunga mara goli 4, mara 6, mara wengine wanasema 10. Mpira ni dakika 90. Ndivyo ninavyofahamu toka nimeucheza mimi. Ni mpira ni dakika 90. Lakini Simba tunaondoa. Haijalishi sijui wana kikosi kipana na nini, hapana. Sisi tumesajili kiubora zaidi na kiuchezaji zaidi. Mpira ni burudani. Wacha pilau. Pilau mengi hoteli ile. Mpira sio pilau. Mpira ni mpira hasa. Unaonesha watu goli unalitafutaje. Kwa kweli kuwepo kwa Chama hakutupi chochote sisi. Yaani hakutupi hofu yoyote ile. Chama ni mchezaji wa kawaida. Kwanza ukimbana Chama mpira wa Simba uendi. Chama si chochote, ni mchezaji wa kawaida tu. Msimpe sifa kubwa kama mlivyompa zawadi na hana lolote.
I love you Yanga.
Naam, sasa tusubiri dakika 90 za mtanange wa leo, watani wa jadi Yanga na Simba. Mtani na kutamani.
Bam,